Tunaposikia andiko kama hili kwamba Mungu anatuwazia mambo mazuri, kuna jambo gani, swali gani linakuja kichwani mwenu kwamba liko tumaini, Mungu anatuwazia, mipango ya Mungu ni mizuri juu ya maisha yetu na kesho yetu na mwisho wetu? Jambo gani linakuja vichwani mwenu?
Ni kweli ahadi za Mungu ni kweli na ni hakika. Sisi kama vijana ambao ni Wakristo tunaamini katika hilo kabisa kwamba Mungu anatuwazia mambo mazuri sana.
Ndio.
Lakini sasa swali langu liko hapa kwamba kitokea mimi kama kijana nikatenda dhambi, nikamkosea Mungu, je, Mungu anaweza kubadili hizi baraka ambazo ameziachilia juu yetu, especially sisi ambao tunamfahamu na kumjua yeye na tunajua hizo baraka? Je, kuna namna ambayo Mungu anaweza kabadili hizi baraka kuwa laana?
Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23a, Biblia inasemaje?
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza amesema mshahara wa dhambi ni mauti.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe unasema ikiwa mimi nimeshaokoka na mpenda Yesu afu nikaghairi amua kutenda dhambi, zile baraka za Mungu na mpango wa Mungu juu yangu inabaki pale pale. Kwa maana hiyo, pale ambapo mwanadamu anapoghairi na kumtenda Mungu dhambi, moja kwa moja Mungu naye huwa anabadilisha ile mipango aliyonayo juu ya maisha ya hao watu. Kwa hiyo mpango wa Mungu unabaki pale pale kama tukiwa tunakubali maagizo ya Mungu na sheria ya Mungu na tukiwa tunatenda mema, tunaendelea kupokea. Johnson, nini kinakuja kichwani mwako unaposikia kwamba Mungu anatuwazia mema?
Kinachokuja kichwani ni swali ambalo ninajiuliza. Kwa mfano, mimi ni mtenda dhambi. Mimi natenda dhambi, sijatubu wala sijakiri. Yaani ni in short ni mtu wa duniani. Ninaendana na mambo ya kidunia. Ninaenda club na mambo machafu machafu mengi. Nikasema siku moja kwamba nafsi tu yenyewe ikaniambia kwamba nibadilike. Nikasema niende kanisani nikatubu dhambi zangu na niachane na njia zangu mbaya. Kama ninavyofahamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Nikasema nibadilike. Nibadilike, niende nikatubu kanisani, niachane na hizo njia mbaya. Je, Mungu ataigailisha hiyo adhabu au huo mshahara wa dhambi ambao ni mauti, ataugailisha mbele yangu na atanitengenezea mema mbele, au ataachana na hayo yote ambayo mabaya yalikuwa yamepangwa mbele yangu mimi mtenda dhambi na yakawe mema, yaani baraka zikaja kwangu?
Aha, sawa. Sasa maswali yenu yote mawili ni moja nyuma ya jingine. Kwa hiyo swali la Esther alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba waliookoka wanaendelea kula mema ya nchi wanavyoendelea kumtii Mungu. Like wakibadilika, Mungu naye anabadilika. Na wewe unasema wale ambao hawajaokoka wanaendelea kusubiria mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Hivi wakiamua kubadilika, Mungu naye atabadilisha na kuondoa hiyo adhabu? Tuone sasa kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 18 kwa ajili ya hayo yote mawili. Yeremia sura ya 18 mstari wa 8 anasema hivi: ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Kwa hiyo ukibadilika, yale ambayo Mungu alikuwa amedhamiria kuyafanya juu yako ambayo ni mabaya, adhabu ya uovu wako, Mungu anasema ataghairisha. Lakini mstari wa 10 kwa swali la Esther anasema hivi: ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, hao watakatifu wangu, ikiwa watatenda maovu mbele ya macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyokuwa nimeazimia kuwatendea. Kwa hiyo unaona, ikiwa mwanadamu atatenda maovu, hata kama Mungu alikuwa ameahidi kumfanyia mambo mema na mambo mazuri, Mungu anabadilika. Na ikiwa mwanadamu aliyekuwa kwenye dhambi atabadilika pia na kuanza kutenda mambo mema, Mungu ataghairi adhabu na inakuwa baraka. Kwa hiyo baraka za Mungu kwako zinabaki kadri unavyoendelea kumtii na kumheshimu Mungu. Lakini ukibadilika ukaasi ukatenda dhambi, Mungu naye anaondoa hizo baraka anageuza kuwa laana. Na wewe pia laana iliyokuwa juu yako kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, ukitubu na kuacha hiyo njia mbaya, Mungu pia anaghairi adhabu, analeta baraka juu yako. Na ndio maana Yohana kwenye waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 anasemaje kwenye maandiko mnaposoma waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 9?
Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Unaona, yeye ni mwaminifu na wa haki. Kwa hiyo ikiwa wewe ulikuwa umeokoka na ukatenda dhambi, ukitubu tena kwa kudhamiria ungamo lako la ukweli mbele za Kristo, anakusamehe na udhalimu wa dhambi zote pia anaondoa. Kwa hiyo na ukisoma kitabu cha Yona, Yeremia, Yoeli sura ya 2 mstari wa 14. Yoeli sura ya 2 mstari wa 14. Wakati unaandaa kuangalia kitabu cha Yoeli cha Yona 3:9.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 14 inasema, ni nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake?
Unaona, ni nani ajuae kwamba Mungu wetu hatabadilika, hatageuka na kutuachia baraka badala ya nini? Badala ya laana. Unaona, kwa hiyo Mungu anaweza kubadilika. Inadhihirika Mungu anaweza kubadilika. Kwa hiyo ni bora utubu, maana Mungu anaweza akabadilika. Na
Yona 3:9 anasema, ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugaili na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe?
kwa hiyo tukimtenda dhambi Mungu anakuwa na hasira. Uovu wetu na makosa yetu na dhambi zetu vinakuwa maudhi kwake. Akikasirika anaandaa adhabu. Lakini tukifanya toba anasema anaghairi. Kwa Mungu wetu ni Mungu anaweza kughairi. Kwa maana hiyo sasa tunaporudi kwenye hoja ya msingi ni kwamba mpango anaotuwazia Mungu ni mwema, lakini subject to wewe kuendelea kutenda kwa kadri ya mapenzi ya Mungu, na wewe uliyekuwa kwenye dhambi kuwashawishi na wengine kutoka kwenye dhambi, kwa sababu Mungu wetu anabadilika kulingana na anavyobadilika mwanadamu. Kwa mwanadamu ukitenda dhambi na Mungu anabadilika, mshahara wa dhambi ni mauti. Ukifanya toba ya kweli, Mungu anakuachilia baraka juu yako. Na Mungu awabariki sana kwa nafasi uliyoipata, na wakati mwingine tukikutana tena tutazungumza kwenye eneo lingine.
Yes.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Amina.